Kitu ambacho unatakiwa ukifahamu ni hiki: dunia haikupi unachokitaka. Unachokitaka unakipata kwa kukipambania na kulipa gharama. Narudia tena, unachotakiwa kufahamu ni hiki: dunia haikupi unachokitaka, ila unachokitaka wewe unakipata kwa kukipambania na kugharamika. Watu wote ambao walipata vitu kwa Mungu hawakuvipata kiurahisi, walilipa gharama, walipambania vitu vizuri unavyovitaka ili uvipate, waga havitolewagi bure. Ni lazima ukubali, mtoto wa kiume, kujionyesha wanaume wako, kulipa gharama ili kuvipambania uvipate. Ni lazima ujitahidi, mtoto wa kike, kujitutumua, upambane, ulipe gharama ili uvipate. Je, unataka nikwambie watu wote kwenye Biblia waliotendewa miujiza hawakuipata miujiza kiurahisi? Yakobo ili ampate mwanamke anayemtaka alitumikia miaka 7. Wakamdanganya, akaona haitoshi, akatumikia tena miaka 7 mingine 14 ili apate anachokitaka. Maana hapo alipopambania miaka 7 pia wakamzingua, wakampa mwanamke ambaye yeye hakumtaka. Ndio maana nimekuambia kwamba chochote ambacho unakitaka ili ukipate ni lazima ukubali kukipambania na kulipa gharama ili uweze kupata. Sande mata ya dakasia malabo rama nomo sakatarabashia. Bartimayo, Yesu anampita, yeye ni kipofu. Yesu anampita, yuko na msafara. Akuita tu kiuzembe uzembe, alipaza sauti, na pamoja na kupaza sauti watu wakamzuia ya kwamba unamsumbua mwalimu. Lakini yeye kwa sababu alichokuwa nakitaka ulikuwa ni muujiza wa kutaka kuona, akaendelea kupaza sauti, akuwasikiliza wale watu, kwa sababu unachokitaka ni lazima ukipambanie, ukubali kulipa gharama. Mambo makubwa hayatokei tu kiurahisi mwanangu. Mambo makubwa ni lazima ukubali kulipa gharama. Watu ambao wanavunja rekodi sio wazembe. Watu ambao wanavunja rekodi ni watu ambao wanang'ang'ana, wanapambana, hawakubali kukatiwa tamaa. Ni watu wa kujitia moyo muda wote. Wanasema tunayeweza mambo yote katika yeye anitie nguvu. Wanasema hata kama nitaanguka kuna kuinuka tena. Ni lazima nione muujiza wangu, ni lazima nikipate ninachokitaka. Nataka nikwambie hivi, hakuna watu wanaokupa kile unachokitaka. Unachokitaka wewe ni kuforce. Lazima uforce. Lazima uforce. Mwanamke aliyetokwa na damu miaka 12 katikati ya watu wengi alijipenyeza, akaenda kugusa vazi la Yesu, akapokea uponyaji. Hakwenda kiurahisi, alipambana. Taka nikwambie, ndoto zako haziwezi kutimia kwa kuhitaji kutiwa moyo. Ni mpaka wewe uanze kujitia moyo wewe mwenyewe, useme ya kwamba inawezekana. Hata kama wote wanasema sijui, wewe unasema ninajua. Ninajua. Wengine wanasema sijui itakuwaje, wewe unasema mimi najua.
Nitakusudia neno na neno litakuwa. Watakaponiangusha nitasema kuna kuinuka tena. Rabo satataraba. Isaka anapambania kila anachokitaka, kuzibua visima ambavyo baba yake alivichimba. Akachimba akazibua cha kwanza akafukia, cha pili akafukia, kukata tamaa. Akasema nitapambana tu, haijalishi wamefukia mara ngapi. Anasema napambania mpaka nikipate ninachokitaka. Akafukua cha tatu. Bwana akasema ya kwamba hawakufukia tena. Neno la Bwana anasema hakufukia tena. Akasema Rehoboth, akakiita Rehoboth, kwa sababu anasema hata sasa Bwana ametufanyia nafasi, nasi tutazidi katika nchi. Na kuombea neema ya kuendelea kupambana kuelekea ndoto zako, kuelekea ndoto zako, kuelekea mafanikio yako, hata kama hakuna mikono inayokupigia makofi kusema ya kwamba inawezekana. Nataka nikwambie kwamba Yesu anasema yuko pamoja na wewe. Inawezekana katika jina la Yesu Kristo. Inuka, jitie nguvu. Mapambazuko yako yameshakujia, nuru yako imeshakuangazia, utukufu wa Bwana umeonekana ndani yako. Hakuna kukata tamaa. Inuka tena, anza tena, fanya tena. Inuka tena, anza tena, omba tena. Inuka tena, anza tena, panga tena. Inuka tena, anza tena, kusudia tena. Yote yanawezekana katika jina la Yesu. Kitu.